Salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa David Silinde amewatia moyo vijana 268 wa programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yaani Building a Better Tomorrow BBT, waliopo katika shamba la Chinangali na kuwataka wawe wazalendo ili waweze kutimiza ndoto zao katika kilimo biashara. Naibu Waziri wa Kilimo ameongea hayo katika shamba la Chinangali, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma, na kusisitiza kuwa programu ya BBT ni ajenda inayoleta fedha nyingi nchini kusaidia miundombinu na uendeshaji wa shughuli zake za kilimo, huku mataifa mengine yamekuwa yakijifunza kupitia programu hiyo. Akijibu hoja kuhusiana na hali ya uzalishaji katika shamba la Chinangali, Mheshimiwa Silinde amesema kuwa serikali ilipanga kuanza uzalishaji wa mboga mboga mara tu wanufaika watakapowasili katika shamba hilo, lakini kutokana na kupitiliza kwa msimu wa uzalishaji wa mazao hayo, vijana hao wataanza na zao la alizeti wakati wakisubiri msimu mwingine wa kilimo cha mazao ya mboga mboga. Kuhusu vijana zaidi ya 400 wanaotarajiwa kwenda shamba la Ndogowe, Mheshimiwa Silinde amesema barabara zimekuwa zikitengenezwa na TARURA kufuatia miundombinu yake kuharibika na mvua kubwa, hali iliyopelekea eneo hilo kushindwa kufikika. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajia kufanya ziara ya siku moja Januari 30, 2024 mkoani Mwanza, ambapo atakabidhi zana za uvuvi kwa wavuvi na vikundi mbalimbali vilivyopo kanda ya Ziwa. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla, bila kutaja thamani na kiwango cha zana hizo, amesema hafla ya kukabidhi zana hizo itafanyika katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Makalla amewaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kumpokea Rais Samia na kushiriki hafla ya makabidhiano ya zana hizo. Katika ziara yake ya kutembelea mialo na kukagua zana za uvuvi mkoani Mwanza aliyoifanya Oktoba 24, 2023, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega alisema ununuaji na utengenezaji zana za uvuvi unagharimu zaidi ya bilioni 25, ikiwemo kujenga vizimba 615 vya ufugaji wa samaki na ununuzi wa boti, nyavu, vifaa vya usalama majini na vya kubaini samaki. Alisema kutokana na unyeti na ukubwa wa jambo hilo, Rais Samia anatarajiwa kuzindua na kukabidhi vizimba na vifaa hivyo kwa wavuvi 1929 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa ambao watanufaika na mkopo huo usiokuwa na riba. Na kufuatia mashambulizi yanayoendelea kufanywa na vikosi vya ulinzi vya Yemen katika bahari ya Shamu dhidi ya meli za utawala wa Israel na za nchi wa itifaki wake zinazoelekea upande wa ardhi yake, meli nyingi sasa zimeamua kukwepa mfereji wa Suez na kuzunguka rasi ya Tumaini Jema ya Afrika Kusini. Mabadiliko haya yametatiza njia muhimu ya usafirishaji wa meli ulimwenguni na kulazimisha meli kuongeza siku zingine 15 kwa safari zao, ikiambatana na kuongezeka kwa gharama. Licha ya njia ya rasi ya Tumaini Jema kuhitaji maili 4000 za ziada ili kuizunguka Afrika, lakini inachukuliwa kuwa njia mbadala salama na makampuni mengi ya usafiri wa meli. Itakumbukwa kuwa hivi karibuni Meja Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, alisema kuwa meli nyingine zote zipo salama kupita katika maji ya Bahari Nyekundu na kusisitiza kuwa hazitalengwa na kushambuliwa na vikosi vya Yemen isipokuwa meli za Marekani, Uingereza na Israel.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndiyo tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.